Umekuja kwenye party beach na namna ambavyo mazingira umeyakuta, unazungumziaje katika mchezo wa Jumanne?
Yaani furaha nilikuta hapa ni kwamba hatuwezi kuikatisha hapa hapa kwa beach. Itaendelea nao mpaka Jumanne, nafikiri tutapata matokeo mazuri na mustakabali wa robo finali na tutauona kuanzia Jumanne tu baada ya kushinda game ya Jumanne dhidi ya Vipers. Yes.
Na kiu kubwa ya wanasimba ni kwenda robo finali, kwa namna ambavyo unaona vibe ya wanasimba, wewe mwenyewe Tunda, vipi matumaini hayo makubwa yapo?
Ya, matumaini yapo makubwa, maana kumfunga Viper tukishinda na game yetu ya mwisho tunakuwa tuna pointi 9 na tunakuwa na asilimia kubwa sana kwenda robo finali. Kwa hiyo nina imani hiyo na viongozi walifanyia kazi na spirit ya wachezaji sasa hivi imekuwa kubwa, kwa tunaona kabisa kwamba tumeshinda ugenini, tutashinda hapa game zetu mbili, nafikiri tunafika robo finali vizuri kabisa.
Mlitimiza majukumu yenu mchezo uliopita dhidi ya Raja Casablanca, lakini unawaambia nini wanasimba wengine pia ambao mioyo yao kama iko down hivi, unawaambia nini?
Ya, mpira ni mchezo ambao una vitu vitatu. Lakini kwa spirit ya sasa hivi ni kwamba tunaweza kumfunga mtu yoyote akija sasa hivi, kwa sababu tunahitaji kwenda robo finali, kwa sababu tukishafika hatua ya kwamba tunahitaji kwenda robo finali na hamna mtu ambaye anaweza kutuzuia sisi tusifanikishe hili jukumu. Kwa point kubwa ni kwamba wana Simba tujae kwa wingi uwanjani, kwa sababu tuna uhakika 100%. Mimi nakwambia Viper haiwezi kutufunga kwa staili yoyote, kwa sababu kama tumemfunga kwao haiwezi kuja kutufunga kwetu. Na sisi pia sio kutufunga kwetu tu, tunahitaji kwenda robo finali. Kwa hiyo wanajua kwamba dhamana ya Simba kwenda robo finali anayo yeye, kwa wanajua kabisa anakuja kupambana, mchezo utakuwa mgumu, lakini point kubwa kwamba lazima sisi tumfunge Vipers, atake astake, lazima afungwe, kwa sababu tukimfunga yeye ndio robo finali tunaiona.
Tunda, tunafahamu kwamba umekuwa mburudishaji mkubwa sana wa Simba Sports Club, lakini hatusikii zile ngoma zako, tunakuwa tunacheza zile zile. Una mpango gani vipi, au ipo ngoma?
Ya, baada niliongea na juzi, nilikuwa nakaa na CEO wa Simba Sports, ni mshikaji wangu sana. Na kwa hiyo point kubwa ni kwamba CEO nilimwahidi timu ikiingia robo finali itakutana na goma moja hivi la taifa zuri kabisa. Yaani hapo kuna vitu viwili. Simba ikiingia robo finali itakutana na Goma, na kuna mtu asipotoboa robo finali atakutana na Goma. Kwa hiyo ni magoma yatakuwa kama mawili ya pande zote mbili.
Hatuwezi kupata kidogo?
Surprise.
Surprise.
Tunda, machupa yako ya Simba ni makali sana ukilinganisha na mengine. Yaani kila ukitoa chupa la Simba inakuwa ni makali sana. Labda siri hii tudokeze ni nini?
Siri ni kuipenda Simba kutoka moyoni. Unajua kuna watu wanafanya ngoma za timu nyingine alafu si washabiki wa timu nyingine. Kwa hiyo ngoma unajua lazima feeling inatoka moyoni. Kwa hiyo ukiwa mshabiki wa timu nyingine alafu unaimbia timu nyingine, lazima ngoma isiwe kali, kwa sababu uimbi kitu ambacho kina uhalisia. Mimi naimba Simba na uhalisia na natoka moyoni. Kwa hiyo kitu kikubwa na ngoma zangu lazima utaziona kali kila siku, kwa sababu naimba kutoka moyoni kabisa.
Lakini pia mimi nafahamu Tunda, rafiki yako mkubwa ni Madi Ali na ni shabiki mkubwa wa Yanga Afrika, mpinzani huyu, na wote mpo kwenye michuano ya kimataifa. Unamwambia nini Madi?
Yeye yuko shirikisho bwana. Yeye hachezi kama bingwa.
Kwani shirikisho sio kimataifa?
Sio mabingwa. Sio mabingwa. Unajua hapa kuna UEFA na Europa. Kwa wao watakuwa wanacheza Alhamisi, siku ambayo Fortune yuko kule. Kwa sisi tunacheza club bingwa. Yaani sasa hivi mtu akija hapa Tanzania akisema bingwa nani? Tuambia usiseme bingwa nani. Angalia nani anacheza klabu bingwa na nani anacheza kwenye shirikisho. Kwa bingwa anacheza na mabingwa wenzake. Kwa ndio maana sisi hapa kufungwa hata mama au serikali kwa ujumla, mama ni mama yetu. Lakini aangalie kitu kidogo. Aangalie kwamba anacheza klabu bingwa inabidi goli moja liwe milioni 10, anacheza shirikisho goli moja liwe milioni 3. Kwa sababu sisi tunakutana na mabingwa zaidi. Tukutana na mabingwa ambao walikuwa mabingwa huko. Yeye anakutana na watu ambao wamebahatisha kuingia kwenye shirikisho. Yaani kubahatisha kama sisi tulifungwa na wale wa Botswana wale wa makilikili wale.
Jwaneng Galaxy.
Jwaneng Galaxy walitufunga wale. Sio kama umetufunga hata umetuweza, umetubahatisha. Ndio maana sisi hapa kwa Botswana yetu kuna shirikisho. Kwa mama angalia, aambiwe kwamba shirikisho ni watu ambao walifeli kwenye klabu bingwa, wamekuja kwenye shirikisho. Alafu klabu bingwa ni mabingwa. Kwa hiyo dau la mabingwa haiwezi kuwa milioni 5 na dau la shirikisho ilikuwa milioni 5. This is not job, sio sawa.
Sawa, malizia kwa lolote kwa mashabiki wako, lakini na pia wapenzi na wanachama wa Simba Sports.
Ya wanachama nafikiri mashabiki wa Simba sio mashabiki wa kusema eti kwa sababu tumefungwa hatuwezi kuja uwanjani. Mimi sijazoea hivyo. Mashabiki wa Simba tulifungwa game na wapinzani wetu, lakini tukaja uwanjani tukajaa. Kwa sisi tunaamini timu yetu. Kwa mimi sifikiri kwamba kuna mshabiki yoyote wa Simba. Tuliumia kufungwa na Raja kwenye uwanja wetu wa nyumbani, lakini sio kwamba eti ndio tunayo. Kwanza jua historia mbaya uaga ikagi kwenye miili. Kwani kwanza historia mbaya haiandikwagwi, wala haikumbukwi. Kwa sisi hatukumbuki kama tulifungwa na Raja. Kwa sababu tunasonga mbele, tunaangalia tuna Viper mbele yetu, tunahitaji kumfunga Vipers ili tuende robo finali. Kwa point kubwa ni kwamba sisi hapa hatufikiri tena nyuma, tunasonga mbele, tunafunga Vipers, tunaenda robo finali.
Asante captain.
Nashukuru.
Asante sana.
Ila ujumbe wangu kwa mama mfikishieni. Au kwa Msigwa, ambaye ni Msigwa, kuna klabu bingwa na kuna shirikisho.
Umefika huko.
Kwa hata vibunda vile vitofautiane.
Sawa sawa, salamu.
Kwa sababu wewe huwezi kukuta mtu ana V8 na mtu mwingine ana ST afu hela mafuta kwa gasa. Ashika ila kimoja kanunua mafuta kwa mwenye ST utamwona utakuwa umempendelea tu. Afu mwenye V8 utakuta laki moja akapata gari yake haifiki kokote. Na wakati mwenye ST anaweza kwenda safari wiki nzima seke mafuta. Kwa hiyo anaonea watu. Kwa point kubwa ni kwamba anatakiwa afikirie UEFA na Europa. Apewe mchanganuo mzuri apewe.
Milioni 5 kwa milioni 10.
Hata milioni hata wale wapunguziwe tano nyingi nyingi. Wapata mbili.
Tunda wanasema hata mkiwekewa hizo 10 bado hamtafunga kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye michuano mmechukua milioni 5 tu.
Sasa ndo unaona point yake. Milioni 5 kwa sababu sisi hapa sisi na wao tofauti. Ndio maana nakwambia hivi, mtu ana V8 mwingine ana ST, unapa laki moja wote kila ya mafuta. Sio sawa. Sisi tunashindana mashindano magumu. Sisi wewe niambie mimi level ya Raja Casablanca, ile link ya Raja Casablanca huku Europa na nani?
Hamna.
Si hamna. Sasa unaona kama mimi nashindana na watu ambao ni wagumu hata kuwafunga kupata goli moja pia ni mbinde.
Hamna.
Yeye huko anashiriki kwamba mtu kufunga goli 7 inawezekana. Chupo ndio umeelewa. Kwa mimi hapa nashindana kwenye UEFA, hela yangu mama atakao lige hela nyingi. Kwa sababu mimi goli moja nilipata ugenini, ningetaka zile goli ngapi walipata wapinzani wangu? Goli 4, huku 3 kule moja.
Goli 4.
Zile 4 zote 20 zile mimi ndio yangu hili ambao mimi nimeshinda ugenini.
Moja.
Sio umeelewa?
Nimekuelewa.
Yeye kaenda ugenini kaenda kudraw kapata hela. Mimi ni ugenini nimeenda kupata matokeo nimepata hela hiyo hiyo. This is not fair. So fair. Sasa mimi nimeenda kwa nimezuia goli moja nisifungwe tena. Akifungwa kama vile yani akifungwa naye anakatwa. Sikafungwa moja na moja moja hamna hela. Sisi draw. Mtu atakaa kwa hela na matokeo apate. Sasa mtu anapewa hela matokeo ya draw, sasa draw 4-4 atapata milioni 20 hapa point moja. Hela nyingi kuliko point. Kwa hiyo anatakiwa yule draw hamna hela, draw ile arudishe. Na huku apewe milioni mbili mbili, hiyo milioni 6. Kwa sababu point kubwa ni kwamba mimi nashindana mashindano magumu, nakutana na vilabu vigumu. Kuvifunga tu kupata goli moja ni tatizo, ni heka heka. Lakini kuna mtu anacheza vilabu, anacheza ligi rahisi, anaweza kupata matokeo yoyote, anapewa hela sana na klabu bingwa.
Haiwezekani.
Sio sawa.
Asante sana.
Msigwa, message yako hii Msigwa.
Shukrani sana.
Wewe ndio msemaji wa serikali.
Asante sana.
Tafadhali sikiliza kwa makini. UEFA na Europa. Mabingwa wanatakiwa wapewe hela za kibingwa, mashirikisho wapewe hela za kishirikisho.